Hii Kariakoo hii hapa yani niko nyumbani panakiangalia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Sheikh Bilal.
Karibu.
Naam. Kwema.
Mambo vipi?
Jamani, kabla ya yote, kabla sijaanzisha chochote jamani, hebu nipeni kwanza ripoti za matokeo ya Ulaya jamani. Maana sijapata chochote mimi jana, nilala mapema sana ndugu zangu. Nipeni kwanza mustakabali wake ulikuwaje?
Ah, kaka Bilali, acha.
Ndio.
Mimi nafikiria kujiuzuru sasa hivi mambo ya mipira.
We.
Jana mimi nimekesha, nimeangalia ligi zote. La Liga, nimeangalia Bundesliga, nimeangalia EPL, lakini hakuna lolote.
Ndio.
Chelsea wamefungwa 2-2 rafiki yangu. Tunaweza tukapoteza ubingwa hivi.
We bwana we, wamechezea 2-2.
2-2 kaka.
Sasa ndugu yangu umelala saa ngapi?
Saa 7 kaka.
Saa 7 usiku unaangalia mpira?
Usiku.
Una moyo wewe.
Wewe acha kaka.
Wewe rafiki yangu kama una mke ndugu yangu. Ndugu yangu usiku anatakiwa mtu ukae na mke wako upumzike.
Kaka nitajiuzuru kaka.
Yani haswa, yani mimi mpango wa kukaa mpaka saa 7 saa 8 kuangalia TV, sijui mpira, sijui michezo kwa ina maana. Yani siitaki kwa sababu najua ukiangalia mpaka time hizo. Yani kwanza ukiamka asubuhi unaweza ukakosa sala alfajiri, hata mchana kutwa we kusinzia ukikaa kwenye gari kama unaendesha gari ndio maana ajali zinatokezea.
Sasa
Ukikaa dukani kwako unaweza ukaibiwa, unasinzia tu.
Jamani, kwa mimi yaliyonikuta upande huu wa kutazama mipira usiku, hii na wiki ya pili, wiki ya sijatizama mpira wa aina yoyote, sio ndani ya nchi yetu, hata nje
Pili.
haina maana, haina maana.
sijatizama. Jamani, kuna siku miongoni mwa masiku hiyo, wiki mbili huko nyuma, si nimeenda msikitini bwana. Nilipoenda msikitini tumeswali alhamdulillah pale. Baada ya swala shekhe kaja anatoa mawaidha bwana. Hapo kutoa mawaidha shekhe wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, kama ilivyo ada yetu katika msikiti wetu kwamba tukimaliza swala ya jamaa huwa tunakutana pamoja, alafu tunatoa sadaka zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku unatengeneza akhera yako, kwa sababu hapa ni njia tunapita Waislamu, na uelewe kwamba kile ulichokitanguliza basi hicho ndo chako wewe, kile ambacho kimo mfukoni sio chako. Kila mmoja ana jukumu kwa ajili ya kuendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ana jukumu katika kuhakikisha kwamba kauli ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah inadumu. Kwa hiyo tuna madrasa msikitini kwetu. Ile madrasa nani wa kuijenga ndugu Waislamu? Ni sisi, hakuna mwingine. Basi muda mwingine tu tunaona aibu, imamu kila siku nasimama hapa kuomba senti zenu. Alhamdulillah, mmejitahidi kadri ya uwezo wenu, lakini hivi sasa tumekwama. Tumekwama, tumefika pabaya. Hatuwezi kutoka nje mabarabarani tukaomba, ndugu Waislamu. Lazima tuminyane sisi kwa sisi. Na nikisema naingia mifukoni, hakika nitatoa mizigo ya maana katika mifuko yenu. Lakini tusifike huko. Tuna shida hivi sasa ya milioni 5 tu. Milioni 5 ndio hitaji langu kwenu nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie vitokee vidume vitano, majabari watano ndani ya msikiti huu, watakuhakikisha kwamba ile madrasa pale inamalizika. Na inshallah kwa uwezo wa Allah inawezekana. Tusemeni inshallah. Inawezekana, inawezekana. Allah ajalie vitoke vidume vitano ndani ya msikiti huu leo hii wa kuimaliza milioni 5, ambapo kwa hesabu zetu nyepesi kila kidume kinatakiwa kitoe milioni 1. Kwa hiyo inshallah yule ambaye yuko tayari, kidume ambacho kimejiandaa, basi kwa uwezo wa Allah na kiomba kidume hicho kisimame. Simama mwanamume mmoja jabbar wa kutoa milioni 1. Asimame, simama mwanamume mmoja. Allahu akbar, takbir! Takbir! Kidume hicho hapo. Minal mu'minina rijal, ndio vitu kama hivi. Tumepata kidume kimoja alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amnyoshee katika mambo yake. Kwa macho ya kawaida ukitizama tuko naye msikitini huwezi kutegemea. Hutegemei kabisa, lakini Allah amempa taufiki katika moyo wake, kasimama yeye. Sasa inshallah mwingine tumebakisha milioni 4, naomba kidume chengine, jabari mwingine milioni 1 kama alivyojitolea mwenzetu. Mwenzetu amejitolea milioni 1, tunaomba basi atokee kidume chengine inshallah Mwenyezi Mungu kinachompa taufiki atuletee milioni 1. Shekhe furaha alionayo anatetemeka. Nafikiri kama unataka kuongeza ruhusa, albabu maftuh jamani, mlango uko wazi. Tutafuteni basi angalau atokee mwingine wa kutoa milioni nyingine. Twendeni taratibu, milioni 5 inapatikana kama mmoja ndani ya dakika chache katokea, itashindikana hizo nyingine. Allahu Akbar, ana furaha mpaka ajui aongee nini.
Hapana.
Na
Mimi mfukoni mwangu hata 200 ya njugu si.
nimeomba milioni 1, umesimama mbio niambia huna shekhe.
Nilikuwa nasinzia tu shehe, yule pale nakanigusa hivi, mimi nilikuwa nikafikiri niliposikia mtu asimame nikajua shehe umenituambia tusimame.
Allahu Akbar. Subhanallah. Ulikuwa unasinzia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu mtihani. Huu mtihani. Sasa sidhani, sijui kitatokea nini, kwa sababu nahisi kama watu walikuwa na mioyo ya kujitokeza wengine. Shekhe kumbe alikuwa anasinzia, hajui hata tulilokuwa tunaliongea lipi. Hivi ulipoingia msikitini ulikumbuka japo dua wakati wa kuingia msikitini?
Shehe kuingia msikitini kuna dua.
Subhanallah. Yaani kwa hili lilotokea si hasha. Katika sisi kuna wengine huingia msikitini kwa mguu wa kushoto. Na ndio maana tunataka tumalize ile madrasa, halafu zipite darsa pale, watu wajue wajibu wao. Hata kuingia msikitini na dua mtu hajui. Mtu anaingia msikitini na mguu wa kushoto. Tunaenda wapi Waislamu? Lazima kama uingii na dua utasinzia.
Shehe, sasa nisimame nikae.
We kakae. Jamani, nasaha fupi ni kwamba tupunguzeni mambo ya kulala msikitini. Hii darsa nitaitafutia muda wake maalumu katika msikiti huu, na inshallah nitaitoa. Lipi ambalo unatakiwa ulifanye ukiwa msikitini?
Ndio maana mimi siangalii mpira.
Umeua. Hiyo hatari kaka.
Eh bwana.
Una haki usiangalie.
Bonge la Taita.
Lakini hata hivyo ndio hivyo sasa mnazingua mkeo.
Hiyo hatari.